Mpaka iishe. Kwa hiyo
Tumekula askrimu pale Faisal na Kamiko.
The way ndio hivyo nilipokuwa namaanisha Mgunda alichelewa, niliona kwamba kucheleweshwa sana kwa sababu kocha unachezesha false nine mechi tano hupati goli, lakini akicheza typical striker unapata mabao. Sasa why usimtumie? Lakini mimi nikiongea hivyo watu wanakwambia wewe viongozi sijui wana kuna haiwezekani mpira yani mpira ni mchezo ambao unaonekana uwanjani. Kwa hiyo nakupa kodi nyingine. Faisal Salum Abdallah leo kipindi cha pili kagusa mipira hii miwili. Mimi nilikuwa hiyo ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mimi nilikuwa na hesabu kagusa mipira miwili miwili. Kwa hiyo sasa kama umesoma Cuba au una D mbili utakuwa ushanielewa. Sio lazima mpaka nikufafanulia. Ni kama umesoma Cuba. Ni kama umesoma Cuba au una D mbili. Basi subiri game ziishe, hapo ndo utaona sasa zile D mbili nilikuwa namaanisha ndo hivi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi ndugu zangu.
Kwa hiyo umeniambia mbio za ubingwa bado.
Yes, binafsi bado, kwa sababu ili No, ili apatikane bingwa ni unahesabu point kwamba huyu wa kwanza, wa pili na watatu.
Kwa sababu ya ushindi wa leo.
Ukihesabu point ya mfikii wa kwanza ndio unasema kwamba hili kombe gumu. Lakini sasa hivi bado hata nikihesabu point wa pili na watatu mpaka yule ambaye anashinda wa juu mpaka ashinde takriban mechi kadhaa, mechi mbili bila shaka. Kwa hiyo in short, bila shaka watu wamefurahia na bado mimi nipo katika race za ubingwa ndugu yangu. Yes. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwanza nina furaha vitu vitatu. Furaha ya kwanza, nilipitia kipindi kigumu sana ya kutukanwa mimi kama mzee wa saluti kwa kusema mimi ni chawa. Haya, kitu ambacho si cha kweli, lakini huwezi ukamlazimisha mtu maoni yake kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asifanye nini, asivunje sheria za nchi. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni ukweli usiofichika.
1 minute, I'm coming.
Kizungu hiyo. Leo watu wanamwaga vizungu. Kwa hiyo hii inaonyesha, hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni kwamba wakati nilipokuwa nikiongea kwamba yawezekana tulichelewa kumleta Mgunda, yawezekana tulichelewa. Ngoja kwanza nipoze koo.
Salute.
Kunywa yote baba. Haya ni mapenzi, kwa sababu nimeshinda. Tungekuwa hapa mambo yangekuwa ovyo, tungetukanwa, lakini huyu ndugu yangu ambaye tuko naye kila hatua ya Simba inapoenda. Bwana, shukrani sana. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiongea kwamba Benchikha ana CV kubwa. Yaani natolea mfano, unaweza ukawa profesa ndani ya lecture room unapowafundisha wanafunzi, yawezekana wasikuelewe, na unaweza ukawa na mwalimu wa kawaida ukawafundisha wanafunzi na wakakuelewa. Ni kutokana na mifumo unayotumia. Napoongea hivi namaanisha kwamba Benchikha means aliyokuwa anatumia, kwanza alikuwa anatumia commanding form, hata non-verbal communication, lugha ya picha ilikuwa inaonyesha ukikosea mara anapiga na mara si mchezaji nini, unaona. Lakini leo angalia Edwin Charles Balua, kipindi cha kwanza hakuwa kwenye nini, hakuwa kwenye mchezo mzuri, alikuwa anaharibu mipasi. Mgunda akamuita akamwambia, kijana wangu tulia, una nafasi kubwa ya kucheza, we bado kijana mdogo, kwa hiyo nenda kapambana. Yani the way it can be done, play your part. The way Mgunda anavyofanya na kwa wachezaji ndio inavyoonyesha. Kwa hiyo sisi hatumtukani Benchikha, ni kocha ambaye alikuwa na CV nzuri, lakini the way alipokuwa ana inject material kwa wachezaji ndio ilikuwa ngumu. Mfano, Benchikha alikuwa anatumia false nine mechi tano mfululizo hajapata matokeo, yani striker hajapata nini goal, lakini kila akimuingiza typical striker anapata matokeo. Sasa hapo itakuonyesha, yani hapo itakulazimu uwe na elimu tena ya D2 tena hapo unaona kabisa mchezo unapoonekana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba of course naweza nikasema kwamba tulichelewa kumleta Mgunda. Tulichelewa kwa sababu gani? Ye mwenyewe anaona kabisa plan A imefeli, acha niingie na plan B. Na sasa hivi napenda sana vijana na kuwapa nafasi. Yaani tunasema katika mpira kuna kitu kinaitwa development of youth plan, kwamba Ladack Juma Chasambi, Karabaka, Duchu, wakina Israel Mwenda, wakina Edwin Charles Balua, wakati wa Benchikha alikuwa kama wanachoma, walikuwa wao wachezaji kama wanachoma mahindi. Lakini sasa.